Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mamia ya wakazi kaunti ya Vihiga wamenufaika pakubwa. Hii ni baada ya kupokea matibabu ya bure baada ya kanisa Katoliki kaunti ya Kakamega na Vihiga kushirikiana na hospitali ya kimisheni ya St. Lazarus Buyangu kuandaa matibabu ya bure eneo la Chavakali. Wakizungumza kwenye hafla hiyo, waandalizi wa huduma hiyo wamesema waliandaa huduma ya bure kama njia mojawapo ya kusherehekea siku ya wahisani kulingana na kanisa Katoliki. Wenyeji walipokea matibabu na huduma mbalimbali za bure za serikali ikiwemo usajili kwenye bima ya afya ya SHA.
Tunawahimiza pia tukue na ile culture the corporate ya kufanya huduma mashinani, direct services, kwa sababu hiyo ndio inasaidia jamii. Jamii inaumia. Tumekuwa hapa asubuhi, watu wamejazana, wamekuwa wengi, wanataka huduma za serikali, wanataka huduma za matibabu.
Leo nilikuja wanisaidie kwa sababu mimi ni mgonjwa, mwili yote nauma tu, naona tena kwa macho kitu naanza kutembea kwa macho.
From the assessment that we've done since we came here, we've noticed that people are having so many problems and they really need these health services close to them, because you realize people are not able to access services until it forced us to come closer to them for us to be able to identify the issue that is affecting them. So that's the reason why we are here, and we say like we recommend at least we have close health services accessibility.
Na baadhi ya wazee wa jamii ya Sabaot eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa Wizara ya Mazingira kutoa suluhu la kudumu dhidi ya kukatika kwa tawi la mti wa mkuyu katika shule ya msingi ya Toroso. Wafula Masika anatupasha kuhusu yaliyojiri.
Wazee hao wamedai wanafunzi wako kwenye hali ya hatari ya kuvamiwa na nyuki ambao wamefanya eneo hilo kuwa makazi yao kando na tawi la mkuyu huo kutapakaa shuleni humo kinyume na sheria za Wizara ya Elimu.
Sisi tuliachiwa kazi tumaliza nini? Bending assignment. Tukishirikiana na jamii majirani zetu wale ambao waliambiwa waje tuambie. So kuna wale ambao wamechanganyikiwa, ndio wanasumbua tu. Wanataka kujua ni nani. Sisi leo hii tunasema hatuna ile mtu ambaye tuliambia huyu ni nabii. Tuliachia kazi tufanye, mwisho wa hii kazi labda tutapata nabii. Lakini kwa saa hizi nifanye nini? Kazi. Na jinsi ya miti imeonekana pale, nyinyi ni watu environment. Iko kwa compound ya shule. Watoto wanachezea hapo. Nyuki iko hapo juu. So that is a life bomb. Jana the head teacher amekuja kwa ofisi, ameuliza mkubwa, hii miti imeanguka na ni hatari kwa watoto ya watu. Na iwapo tukifuata sheria ya Education Act, hiyo miti saa hizi ikipika mtoto ya mtu, madam atabaki hapo kama teacher, ataongea akiwa wapi? Kwa cell Bungoma. So tunapoangalia hii maneno, unajua certify imetokezea. Wakati uko najipanga kufanya hii, na wazee wamepanga mambo yao kule wenye walitangulia. Mtusaidie, tusaidie madam na tusaidie watoto wetu ambao ni viongozi wetu wa kesho.
Wazee hao aidha wanasema mti huo wenye utata wa mila na desturi ya jamii ya Sabaot ni sharti uangushwe kama wazee wa zama walivyokubaliana ili kuwepo na amani ya kudumu eneo la Mlima Elgon.
Kung'oa kwa hiyo miti inaruhusu sisi tuwe na watu ya amani, na ndio unaona tumesema ya kwamba hatutaki umwagikaji wa damu tena. Wacha ikome ile ya 1992, 1892 sikakuja, tungefanya 1992 ikakataliwa, ndio tukamwaga tena damu. So 207 ikageukia sisi wenyewe wa support, si tulipigana, si tukamwaga damu. So tuka nasema hiyo miti iking'olewa, hiyo umwagaji wa damu haitakuwa, kwa sababu wazee waliweka pale laana yao na wakaenda.
Wazee wetu waliumia zamani, na kwa sasa ile vita ilifanyika pale 1892 ilifanya watu waka disperse wakaenda, na vile waliacha laana kwa ile miti. It's a simple kwamba watu waliumia. Yes, hasa kwa ile miti it shows kwa kulikuwa na danger, na inamaanisha sasa kuna amani inarudi tukifanya ile miti itoke.
So it's a sign ya kwamba we need a new leadership, creation of job, unity kwa jamii. Iwapo hiyo miti ikitolewa, yes, hii jamii haiko kwa mambo na siasa. Iwapo kama miti inasema siasa, Kenya yote kama hiyo miti inakatwa, ingekuwa tunakatakata hizo miti ili tuweke siasa ifanyike. So sisi hatuko siasa, tuko kwa amani. Kwa hiyo miti itoke. Wana mazingira, mkiangalia miti, it was happened na 1892 na kwamba hiyo miti imefika 100 and above years.
Wanasema huenda wananchi wakaangamia iwapo mti huo utaendelea kuwepo kwenye shule hiyo, ikidaiwa ni sharti wazee wafanye tambiko kabla ya watu kutoa eneo hilo.
Hii ni kitu culture ambayo tumewachia na wazee 100 years or even more than 200 years kwamba ing'olewe, na itakapong'olewa kwamba kuna hewa ingine tofauti ambayo itatokea katika nini community. Eh? Like now let me tell you, alafu wana petrolize kwamba ati ikitolewa Mbukusu anaenda, Mteso anaondoka. No, Mbukusu anaenda wapi? Kama mimi saa hizi mimi wa babu zangu mwenye kuzaa baba yangu ni Mbukusu. Sisi na Wabukusu tunaitana wajomba, tunaitana mkhwasi, tunaitana hata babu, tunaitana shangazi. Yani tumekaa hivi and we are one community. So it is a thing, once it is done, hii ndugu yangu mgogoro itafanya nini? Itaisha. That spirit ambaye inazunguka sisi Mount Elgon itapotea.
Laana ya pili kwa hiyo miti, au utaenda pale na panga wakati tu hiyo miti, utakata miti yoyote. Kuna mtu wa Kenya Power alijenga hii high voltage cable. Walipojaribu kumwambia akasema alimu na tuambie ni uji ile mambo ilipita tunakata, kashika power saw karrrr, miti ikaenda chini. Hakulala akaamka kesho. Alienda. Yule mzee alipewa kuchunga hiyo miti, kesho yake pia akaenda. So tunapoongea hivi ile miti imeanguka, hiyo branch imeanguka hapo chini, mtu ataenda kata kwa on his own risk ama on her own risk. So these are the challenges ya ile kazi ambayo tulipewa, and it's a tripartite agreement, tripartite curse. Inashika sisi Kaptaek, inashika kamera tena, inashika jamii kwa ujumla. Unajua wale wanapinga ni sisi wenye tumesoma na ni sisi wenye tumeenda kanisani tunajidanganya. Lakini in the Bible the culture remains.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Busia kwa taarifa tuliyoandaliwa na mwanahabari wetu Victor Odanya ni kwamba wito umetolewa kwa wananchi kaunti ya Busia kutokuwa na aibu ya kujiunga na elimu ya watu wazima. Wakizungumza hapo jana wakati wa maadhimisho ya siku ya kujifunza kusoma na kuandika, mkurugenzi wa elimu ya watu wazima kaunti hiyo Ann Mayoyo amewarai wakazi wa kaunti hiyo kutoogopa kujiunga na elimu hiyo, akiitaja ni njia mojawapo ya kuwasaidia wananchi kujumuika na ulimwengu unaobadilika kila uchao kwa misingi ya teknolojia. Kauli hiyo iliungwa mkono na naibu kamishna Calvin Monare aliyewarai wanaume kujitokeza kwa wingi, takwimu zikitaja kuwa idadi kubwa ya wasomi hao ni wanawake.
Sponsors wa Community Learning Resource Centers hizi, kwa hakika mmefanya elimu ya watu wazima kuwa rahisi. Na ningependa kusema kwamba mwaka huu tumesajili watu 1642 ambao wako katika madarasa yetu, na wanawake ndio wengi. Tukiona katika national enrollment watu 1672 42 ni watu wachache sana. Tunatoa himizo kwa community zetu kwamba wacha tukaweze kuchukua kisomo hiki kwa wingi. Hii ni free government program ambayo serikali imetuletea ili tukaweze kuimarika katika hali ya kusoma na kuandika. So ninawa urge community, I appeal to you kwamba tukaweze kukuwa mstari wa mbele kuweza kujiunga na elimu ya watu wazima. Saa hizi tumeenda katika hatua nyingine ya kidijitali na ni vigumu sana wewe kuhusika au kutumia vifaa hivi kama haujui kusoma na kuandika.
Na serikali imetupa nafasi ili tukaweze kuweza kujielimisha ili uimarike katika kisomo chako. So usibaki nyuma, usikuwe na haya. Huwa wanatuambia kama ladies, ukiwa na haya huwezi zaa. So pia ukiwa na haya huwezi jiendeleza kisomo. Ninawasihi kwamba tuweke haya kando, tukaweze kuwajibika ili tukaweze kuimarisha familia zetu, tukaweze kuimarisha community zetu, na tukaweze pia kujiimarisha we mwenyewe. Unapojua kusoma na kuandika, maisha inakuwa rahisi na
Ilikuja, haikukuja ati kwa wazungu peke yake ikatuacha, iko pamoja na sisi, lakini sasa challenge ni tunakubali ituache ama tunataka tukimbizane nayo tukue hatua na vile technology inaendelea. Mkikubali kuachwa mnabaki nyuma, na mkibaki nyuma hii revolution imepita. Tutai catch up siku gani? Haya, kitu ingine umeona tumeambiwa kwa speech, hii adult learners wetu wengi ni wanawake. Wanawake ni kama double ya wanaume. Kwa nini? The number kwa hapa hivi pia nyinyi leteni mabwana zenu pia wakuja wapate mafunzo ndio wajue mambo na family planning, pia waelewe ni nini na kwa nini.
Nashukuru serikali kutoa mambo na elimu ya watu wazima. Imetupeleka mbali sisi kama wanawake. Sisi ndio tunajitokeza kwenda kwa darasa. Wanaume hataki kwenda huko. Wanaume kazi yao ni kwenda kwa pombe na kuoa wanawake. Tafadhali, tafadhali mjumuike na hii darasa, itawasaidia.
Mimi huwa nilisoma lakini nilibaki katikati, lakini penye nilisikia kuna masomo ya watu wazima nikakuja nikaongeza masomo zangu, lakini nashukuru sana, hata sikujua natapata certificate kama haya hii. Nashukuru sana, nitapongeza sana.
Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia ni kwamba kama njia mojawapo ya kupunguza suala la ukosefu wa ajira nchini, baadhi ya vijana eneo bunge la Nambale katika kaunti ya Busia wameshauriwa kujiunga na vyuo vya kiufundi kufanya kozi zitakazowasaidia kupata ajira siku za usoni.
Wito huu umetolewa na wadau wa elimu katika sekta ya mafunzo ya kiufundi na maafisa wa shirika la Raising Hope Supporters Association wakati wa kuwapeleka zaidi ya vijana 50 wanaolenga kujiunga na vyuo mbalimbali vya kiufundi humu nchini. Wadau hawa wakiongozwa na Josephat Wanyangu, Beatrice Barasa na Daktari Isaac Omeri wamewataka wazazi kuwapa motisha vijana kujiunga na masomo ya kiufundi ili kujiajiri wenyewe na kutumia nafasi hii ya serikali imepeana kwa sasa ya kurudisha watoto waliopoteza matumaini katika masomo yao ili wakarudi shuleni na kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Tuliona kwamba katika maeneo yetu mengi tuko na wanafunzi wale ambao wamemaliza kidato cha nne, lakini wako tu nyumbani, hawajaenda mafunzo ya colleges, ingawa kuna hizo nafasi ambazo serikali yetu ya Kenya imetoa kwa wanafunzi wetu kuenda kujifunza katika vyuo vya technical institutions. Siku hii ya leo tuko hapa kwa ajili ya ku flag off wale wanafunzi ambao wanaenda katika vyuo tofauti tofauti.
Leo ambayo ni siku ya muhimu sana katika maishani mwetu. Kwa hao watoto nikiona siku hiyo wanajiandaa kuenda kujoin vyuo vya anuwai. Tuna wale ambao walikuwa wame lose hope, hawakuwa wanajua wanaweza pata nafasi hii. Kwa hivyo tunashukuru serikali kutenga hizi pesa kupitia kwa TVET program tukiwa chini ya waziri wetu ambao ni Mikosi.
Nataka kusema ya kwamba hii ni nafasi ya kipekee ambao kama wazazi hasa wa kutoka Busia na zaidi zaidi na mbali mahali tuko saizi, hatutaki tuache hii nafasi ipite bure. Kuna manufaa ya mwanafunzi kukuwa na training fulani. Pia tunaangalia wale watoto ambao wako na vulnerable ama hawana uwezo kabisa kule nyumbani, na ili hali wazazi hawana pia ujumbe kwamba kuna nafasi kama hii. Hao ndio watoto nataka sana pia kutilia maanani kwamba wakuje ili wanufaike na Pesa hizi ambazo serikali ya Kenya imetoa kwa ufadhili katika vyuo vya anuwai.
Hata hivyo, wameweza kushukuru serikali kwa programu hiyo, kwani hao kama shirika kufikia sasa wameweza kuwapeleka zaidi ya wanafunzi 300 ambao walikuwa wamekwama nyumbani kwa ajili ya karo, huku serikali ikiendelea kuwasaidia wakiwashauri vijana kukumbatia mafunzo ya kiufundi ili wapate kujitegemea maishani.
Na wanapewa pia 40,000 ambayo inaweza kuwasaidia kiasi kidogo, inajumuika upande wa serikali kwa school fees, na ingine mtoto anaweza kutumia kama mahitaji yake.
Huu mradi ni mzuri, ni mradi ambao umeletwa na government, na hatuwezi jua kesho hii serikali maybe itakuja ni gani na itasema nini. Tupeane watoto wetu wale tuko nao katika nyumbani nafasi ili waingie katika vyuo waende wasome. Kazi ya ufundi ni mzuri sana.
Watoto wetu wengi wakimaliza kidato cha nne wanatoka wanasema wanaenda kutafuta kazi, ili hali hawana cheti chochote. Kwa hivyo sasa inakuwa vigumu sana mtu kupata kazi ambapo hauna, utapata kwamba utafanya tu kazi ya vibarua. Lakini ukijifunza, kwa vile mradi huu unatusaidia, utapata cheti na utakuwa professional.
Wazazi ambao watoto wao wamejiunga na masomo ya kiufundi wameelezea kufaidika pakubwa baada ya serikali kuwapunguzia gharama, huku wazazi wakiombwa kuwasaidia wanao wakati wamefika shuleni pasi kuachia shirika hilo pekee.
Kuziwa kama mzazi ni ile school fees. Serikali imeshajitolea ikaweza kutuma hizo pesa huko. Mwanafunzi anaweza kufaidika kupata hiyo, kwa sababu mimi sikuweza kuwa na hiyo uwezo wa kupata hizo pesa za kuenda kulipa pale shuleni.
Na mambo mazuri inakuja. Tuko na vijana wengine walikuwa wakimaliza tu form 4 wanakaa huko nyuma tu, wengine wanaenda bodaboda, wengine wanabaki nyuma wanakunywa tu bangi, wanasumbua muji, lakini wakati huu sasa tunaona mwangaza imeshaanza kuingia. Kwa hivyo hii mradi ni mzuri sana.
Nilipopata habari hii, mimi kama single mother nilifurahia sana, kwa nilikuwa nimeshindwa nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Na habari iliponifika, kwa ilinifikia na mtu mwenye si wa kabila langu. Kitu ya kwanza kuring in mind, nikajua ni kitu chenye hakina ukabila.
Wanafunzi walionufaika na ufadhili huu wamesema kwamba wengi wao wataweza kujiajiri ili kujinufaisha katika maisha ya baadaye.
Sasa hivi naelekea hii September intake, naelekea Ramogi kufanya medical engineer. Nahimiza vijana wenzangu waweze kujumuika mahali hapa. Kuna ufadhili ambao unaendelea na hawajui, wataweza kuelimishwa na waelekee shuleni wapate kupata elimu na kuelekezwa katika ndoto zao.
Naenda kusomea cosmetology kule Okame Institute. Na nahimiza vijana wenzangu tujiunge pamoja, tusikuwe tunakaa pale nyumbani tunahangaika bure. Hii kitu ni ya maana, itatusaidia mbeleni.
Nikiripotia Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto ametoa changamoto kwa viongozi ulimwenguni kuungana kwa lengo la kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na Rais Ruto, bara la Afrika lipo mstari wa mbele kufanya mikutano kutafuta mbinu mwafaka za kutoa suluhu la kudumu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, amesema kongamano la maamuzi ya Nairobi ya Septemba mwaka 2023 ni ishara tosha kuwa bara la Afrika li tayari kukabiliana na jinamizi hilo ili kutoa nafasi za kuboresha uchumi endelevu.
Academia, indigenous peoples, civil.
The Nairobi Declaration is a political compact. Africa must lead in advancing this agenda, while international players have the responsibility and the self-interest to support it. This requires lowering the cost of capital through reforms at the global financial institutions, expanding concessional flows, mobilizing private investments at scale, integrating climate into lending, and tackling currency and debt risks.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za rais, niruhusu nipate pumziko fupi kisha tujitose viwanjani.
Karibu tena. Peter Mwangi na Frida Ndida waliibuka washindi katika mbio za riadha za kilomita 21 za toleo la 22 la Standard Chartered Nairobi Marathon zilizofanyika katika uwanja wa Parklands Sports Club jijini Nairobi, tukio ambalo liliwaleta washiriki zaidi ya 1500. Peter alimaliza chini ya dakika 65 kwenye mbio za wanaume na wakati Frida akishinda katika safu ya wanawake chini ya dakika 77. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hizo za riadha.
Akizungumza baada ya ushindi, Mwangi alisema ushindi huo ni ishara nzuri ya utayari wa mbio kuu. Hafla ya utayarishaji wa mbio hizo inakuja kabla ya toleo la 22 la Standard Chartered Nairobi Marathon lililopangwa kufanyika Oktoba 26 mwaka huu wa 2025 katika bustani ya Uhuru. Hafla kuu inatarajiwa kuvutia zaidi ya washiriki 30,000. Tayari zaidi ya wakimbiaji 18,000 wamejiandikisha kabla ya tarehe ya mwisho ya Oktoba 10, na wanariadha zaidi ya 60 wasomi wakithibitisha katika vikundi tofauti, pamoja na mbio za kilomita 42 kamili, mbio za nusu ya kilomita 21, mbio za kilomita 10 na mbio za magurudumu ya kilomita 21. Miongoni mwao ni Wakenya Lazarus Too, bingwa wa kitaifa wa Orange Fikwe Donald Sambu, mshindi wa mwaka 2021 MTN Kampala Marathon Stephen Mugabe, ambaye alishiriki katika hafla za kimataifa kama vile TCS, New York Marathon na Cecilia Alonyo.
So today we are here for the second warm-up race towards the Standard Chartered Nairobi Marathon.
Ruka. Ruka.
It's going to be held on the 26th October 2025.
If you're done with your legs, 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 Skylas, chini,
So we've asked our sponsors to come in, as well as our participants to come and run. We're at Parkland Sports Club today, and most people have done 6 kilometers, 10, 15, as well as 21 kilometers.
juu,
We've also had very many of our sponsors activating.
go
You can see the place looks very nice, and other people have registered for the marathon that's upcoming.
down, move with me like this, move with me, juu,
What are we doing? We're just trying to bring a movement where people can train as they get ready for the fun and great, great vibes for the Standard Chartered Nairobi Marathon.
go, weka hizo mikono juu, mvulana,
I hope you've registered.
toka pate down,
The turnout has been amazing, amazing, amazing.
dance, you look amazing.
Thank you, Nairobi. All of you have turned up in great numbers, and this is a turnout we're expecting for our marathon come 26th of October.
Okay, take it down, take it down.
This year, we aim to raise about 70 million towards Future Makers, and that money will come from our 30,000 people who are going to register for the marathon, for the Standard Chartered Nairobi Marathon.
Go. Pole pole baby. Go. Turuke go.
As you well know, our Future Makers program supports women, the youth, as well as persons with disabilities to learn, earn, and grow.
Go. Jump. Jump.
We have very fantastic programs that we are running across Kenya from these marathon sponsorships, as well as our contributions during registrations.
Mikono.
So it's going on okay. And I just have one thing to say. Thank you, thank you to our sponsors as well as our marathon participants. Keep on registering. Please register as soon as possible.
Ukitaka wewe unapewa nini?
The slots are running out. By 10th October, all registrations will be closed.
Go.
So please register. They are all selling out as very quickly.
Nimejaa.
So please register.
Go.
If you don't know, it's www.nairobimarathon.com.
Down.
Please register.
I think we've made a lot of progress.
Chini.
We're almost there, just fine-tuning a few of the details. Obviously, as we get closer to the date, there's a lot of logistics that we have to put together.
Chini.
But in terms of whether it's registration, getting our partners on board, getting the various approvals required from Athletics Kenya, all that is already done.
Weka hivi. Mikono.
So I would say we've made a lot of progress, and within the next couple of weeks, we should be winding up on the preparations.
Get a Shika mabega ya jirani. Shoulder to shoulder right now.
So at the moment, we have registered about 18,000 plus runners and counting.
Now show me the waves. Let's go. Chini.
And I think we should be able to meet our targets by the 10th of October.
Chini.
We're targeting 30,000 runners.
Juu.
So the runway for those who haven't registered is getting shorter and shorter.
Weguza nyasi, touch the grass.
Now, I think what we've done is incrementally we listen to the feedback that we get every year.
Shoulder to shoulder. Up to down. All right?
So for example, if you look at the 42 kilometers race, one of the biggest challenges we've always had is the congestion at the finish line.
Sijui kama mnanipinga na sauti tukilala. Skylas, beba. Hivyo tu, let's go.
So we've actually created an expressway for the 42 kilometers runners.
Nod your head. Nod your head.
They'll be separated towards the end just to make the finish much clearer.
Peleka chini. Chini.
We've also expanded the finish line so that now we can be able to create more space for the runners and just make sure that we create a bit more space, especially for the 42, 21 and the 10 that interact towards the end.
Juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Up and down. Up, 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 down. Down, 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 up. Down, down, down.
In terms of the route as well, a lot more support with our partners. One of the feedbacks that we've always received is that towards the Kikuyu side of the 42 kilometers race, it's a bit lonely. So again, providing more support, hydration, entertainment. So yeah, this year we're going all out to make sure it's a much better experience.
Mbio za riadha zitakazokuwa Parklands Sports Club zitafuatwa na toleo jingine la utayarishaji huko msitu wa Karura, kambi ya matibabu huko Kibera na vilevile huko Mombasa, wote wakiongoza kwenye hafla kuu mnamo Oktoba 26. Waandaaji tayari wametangaza mfululizo wa maboresho ya kuinua uzoefu wa siku za mbio. Kwa mara ya kwanza, mbio za kilomita 42 zitakuwa na kituo cha kipekee cha kumaliza kwa wakimbiaji wasomi, wakati mbio za kilomita 21 na za kilomita 10 zitamaliza katika sehemu tofauti ndani ya bustani za Uhuru kupunguza msongamano. Sehemu ya kutembea kwa mkimbiaji baada ya kumaliza imepanuliwa kwa asilimia 30 ili kuboresha mtiririko wa usalama. Kwa kuongezea, timu za medali zimeimarishwa na wafanyakazi zaidi na eneo jipya la picha litakaloruhusu washiriki kupiga picha za hali ya juu bila kuzuiliwa. Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji, Kampala Queens wa Uganda waliwanyuka Denden wa Eritrea mabao 7-0 uwanjani Nyayo katika mechi ya kundi A ya kuwania kombe la CECAFA la wanawake. Kamia T na Igaga, Peace Mutua na Tourist Tulema walifunga bao kila mmoja, huku Denden wakijifunga bao moja lililowapa Kampala Queens ushindi huo.
Inakokotwa tena kubwa kule, hatari, akajaza ule mpira ndani. Peace kwa mara nyingine anafunga goli la nne. Akachukua tena yule mfungaji magoli mawili Tourist Lema, hatari, hatari, gol! Akachukua tena yule mfungaji magoli mawili Tourist Lema, hatari, hatari, gol!
Na mtazamaji, kampuni ya bima ya First Assurance iliandaa mchuano wa gofu katika uwanja wa Nyali katika kaunti ya Mombasa. Zaidi ya wachezaji 100 walishiriki mchuano huo uliotumika kuadhimisha miaka 95 ya huduma ya kampuni hiyo.
I played Nyali about 4 other times before. I never clocked 18 points. For obvious reasons, I don't want to go there. But yesterday I stayed very calm and I told myself I've come here very sober and very ready. And it worked out. And I'm certainly looking forward to coming back more. It's a pristine course. I love it.
Fantastic, fantastic, fantastic. The course conditions were amazing. My game was on the mark. My three ball, hats off to them. They pushed me to the limit. And what I can say is the course and the weather, everything today worked out to be in my favor.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kukuaga kwa sasa. Tukutane tena saa 2 usiku kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda, mchana mwema.